Sanaa na Michezo, mzee wetu ambaye anaweza kutuambia leo kuhusiana na Swahili Fashion Week. Mzee wangu, umeonaje Swahili Fashion Week? Hii ni miaka 10 ya Swahili Fashion Week. Unawaambiaje Watanzania, wameitikiaje wito wa Tanzania leo?
Kwanza nishukuru sana Azam TV kwa kurusha moja kwa moja kipindi hiki ambacho hii ni siku yake ya tatu. Nadhani wale walioona wameona ukubwa wa tukio lenyewe ambalo sasa hivi linavutia wabunifu wa mitindo karibu sehemu zote barani Afrika. Tumeona kutoka Nigeria, kutoka Ghana, kutoka Zimbabwe, kutoka Afrika Kusini, kutoka Zambia, kwa hiyo ni tukio mojawapo kubwa katika bara la Afrika sasa likitokea Tanzania. Kinachonifurahisha zaidi mimi ni kwamba ubunifu wa mitindo nchini hapa ulikuwa hapo katikati umekufa kidogo. Wengine wanafikiri hii ni tasnia mpya. Hapana, hii sio mpya. Sanaa mitindo ni kongwe, ni ya siku nyingi. Hata mababu zetu walikuwa wanatengeneza hata nguo kutokana na mabaka ya miti, lakini hapo katikati ilisimama. Ule ubunifu ulikufa, lakini nafurahi kwamba unarejea kwa nguvu sana Tanzania. Sasa sisi kama serikali ni wajibu wetu, unapoona vijana wanajitokeza, kuna individual initiative ya hali ya juu, lazima tuwepo na sisi kuunga mkono kuhakikisha kwamba kweli tasnia inakuwa kwa nguvu, kwa sababu ni tasnia ambayo inatoa ajira, sio ajira ya kawaida, ni ajira ya nguvu kweli katika nchi zingine, na inajumuisha vijana wengi sana, na vile vile ni sehemu kabisa ya sera ya nchi yetu ya viwanda nchini. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tukiunge mkono kwa nguvu zetu zote kama Watanzania, kama serikali.
Asante sana mzee wangu kwa kutazama New Africa TV na kutoa maneno yako mazuri ambayo watu wengi wanasikiliza sasa hivi. Mimi kwa kumalizia, unatazama New Africa TV. Asante sana.